Well, natumaini haujambo. Karibu kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa tatu, tunakaribia kumaliza mwezi wa tatu hivi, lakini pia nikukumbushe tu bado tupo kwenye zile siku 21 za maombolezo za kumwomboleza hayati wetu aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati John Pombe Magufuli. Jana tumepumzisha kwenye nyumba yake ya milele, lakini hata ukipita kwenye peji mbalimbali za watu unakutana na ile hali ya masikitiko bado ipo kwenye nyuso za watu, lakini kuna namna moja ama nyingine kila mmoja anakuwa haamini katika hili jambo ambalo tayari limeshatokea na tayari limeshafanyika. But all in all, Mungu atabaki tu kuwa Mungu, amefanya kile ambacho ameiona yeye kinafaa kwa muda huu hapa. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru katika kila jambo. Sasa unafahamu kabisa kwamba hayati ameondoka bado akiwa anahitajika, unaona, na katika mengi ambayo ameyafanya, lakini pia kutokana na the way alivyokuwa anaishi na watu. Niko hapa na Majizo, mkurugenzi wa EFM, namzungumzia mkurugenzi wa ETV pamoja na EFM, ETV pamoja na EFM, namzungumzia Francis Caesar. Unafahamu kwamba kwenye harakati zote tangu msiba ulivyotokea, naye pia sura yake ilipata kuonekana katika maeneo mbalimbali akionyesha faraja kwa namna moja ama nyingine kwa familia, lakini pia yeye kama Mtanzania alijumuika pamoja na wenzake. Tukaona kuna picha fulani ambazo alikaa pamoja na Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa upande wake amelitoa lake la moyoni bana, kumbe kitu ambacho tulikuwa hatukijui, lile jengo lake la EFM ambalo alilitambulisha siku za hivi karibuni kupitia Instagram page yake, bonge moja la mjengo, kwamba EFM sasa hivi makao yake makuu yatakuwa pale, lilitarajia kufunguliwa mapema kabisa mwezi huu hapa, na mfunguzi aliyekuwa ameandaliwa ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa namna moja ama nyingine, yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, ilikuwa awe mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo lile. Bahati mbaya hakuweza kufanikisha hata hiyo kitu, na umauti wake ukamkuta. Majizo ameeleza kwa masikitiko makubwa sana kwamba da, yani mpaka watu design fulani hivi wanamshauri, wengine akamwambia da, usikate tamaa ama usisikitike sana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwingine tunaye ambaye ni Mama Samia. Kwa namna ya kwamba ya kumwenzi, unaweza kumwenzi hayati, unaweza tu kaliacha hilo hapo hapo, lakini pia ukaweka jiwe lingine ambalo atakuja sasa kufungua nani? Mama Samia. Wengine yani kila mmoja amemshauri kwa namna yake, lakini yote ni katika harakati za kumtia moyo, kwa sababu miongoni mwa mapigo ama miongoni mwa vitu ambavyo naye pia amevipitia vya kuumiza zaidi vya kumkumbuka hayati ni hili. Just imagine umepanga kitu chako kwamba kifanywe na mtu fulani, especially katika haya mambo ya ufunguzi, kwamba umemwandaa mgeni wako rasmi awe mtu fulani, alafu kabla haijafanyika hilo jambo yule mgeni akapatwa na shida, unaona, ikashindikana kufanyika kwa kitu, jinsi gani unaumia, unaona. Alafu sasa ndio hivyo yani, unaona. Sasa Majizo kuna ujumbe ambao ameandika kupitia Instagram page yake, na watu kila mmoja amemshauri ama kila mmoja amecomment kwa aina yake, lakini wengi sana wameonyeshwa kuumia na kusikitika pamoja na Majizo. Majizo ameposti lile jiwe la msingi ambalo lina maneno yafuatayo. Unafahamu yale majiwe ya msingi yanavyokuaga, kwamba katika ufunguzi wa jengo lolote lazima, yani katika jengo lolote lile lazima kuwe na ufunguzi, especially na majengo ya kazi, ofisi, I mean makanisa na I mean nyumba za ibada na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu jengo lake, I mean jiwe lake la msingi liliandikwa jengo la EFM limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 1 mwezi wa 3 2021. Kwa hiyo hii hapa ingetakiwa ifanyike tarehe 1 mwezi wa 3, lakini unajua tena kutokana na vile ambavyo mheshimiwa alianza kujisikia vibaya, unafahamu ni mwanzoni mwa mwezi huu hapa ndo alianza kujisikia vibaya. Kwa hiyo huenda hata siku hiyo ilivyotazamiwa ikawa tofauti, kwamba huenda hakuwa na hiyo hali nzuri na ndio maana ikamkutia hivyo. Kwa hiyo huenda labda alisogezewa tarehe mbele, hatuwezi kujua. Majizo ameandika hivi baada ya kuposti hilo jiwe la msingi, akaweka kimoji cha kulia, then akaandika, moyo wangu umejawa na maumivu makali. Mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu tulitarajia ujio wa aliyekuwa rais wetu Dr. Magufuli wetu pale EFM na TVE. Aha, katika udongo wetu huu katika udogo wetu, kumradhi, naomba nirudie.
Aliweka kimoji cha kulia, then akaandika, moyo wangu umejawa na maumivu makali. Mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu tulitarajia ujio wa aliyekuwa rais wetu Dr. Magufuli wetu pale EFM na TVE. Katika udogo wetu huu, udogo wa project yetu hii, tena tukiwa taasisi binafsi inayomilikiwa na vijana, hayati Magufuli alikubali kuja ofisini kwetu kufanya uzinduzi rasmi wa jengo letu. Taratibu zote za kiserikali tulishazikamilisha, alishatuambia anakuja, tulijipanga kikamilifu. Tafuta hashtag, unaona, akaweka kwenye mabano kwamba akaandika kwenye mabano kwamba tafuta hashtag ya Waswahili Kidedea ambayo waliposti rafiki zetu mbalimbali. Hiyo ilikuwa tunaanza promo. Na kuna wimbo mzuri wa Singeli tulishotengeneza kwa ajili yake, tutautoa. Ilikuwa tufanye tukio kubwa sana pamoja na rais wetu kwenye ofisi zetu. Can you imagine what I'm feeling right now? Pain, nimeumia sana. Mzee huyu alituheshimu, alitaka kutuheshimisha zaidi. Angekuja pale, kuna milango mingi sana ingefungua kwa ajili ya vijana wetu wa Uswahilini. Pichani ni maandishi ambayo authorities zilipitisha tuyaweke katika jiwe la msingi. Kwa kuwa mzee wangu Magufuli alishapitisha hili, tunakusudia kwamba jiwe la msingi katika ofisi yetu libaki kwamba yeye ndo alizindua jengo hili. Nitafanya hivyo iwapo mamlaka husika zitaona kwamba sikiuki itifaki yoyote. Mwisho, nina uhakika Rais Samia Suluhu atatupeleka katika Tanzania aliyotamani hayati Magufuli. Sisi EFM na TVE tutashirikiana naye kwa ari na nguvu kubwa. Hashtag RIP Magufuli, hashtag RIP mzee wangu, hashtag asante kwa yote. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa mkurugenzi wa EFM Majizo ama Francis Caesar katika kuonyesha hali ya kuumizwa kwamba tarehe 1 mwanzoni kabisa mwa mwezi huu alitarajia ujio wa hayati, unaona, kwamba ndiye ambaye angepaswa kufungua hilo jengo, uzinduzi, kwamba yeye ndo awe mgeni rasmi. Sasa ndo hivyo ikatokea bahati mbaya alikufanyika hilo kitu. Sasa yeye anauliza kwamba can you imagine, yani unaweza kufikiria yale maumivu ambayo anayafili yeye, unaona. Na amesema kwa habari ya kwamba hilo jiwe, yani wamekusudia kwamba hilo jiwe la msingi katika ofisi yao libaki kama lilivyo, kwamba yeye ndo alizindua japokuwa hajafanya, lakini atafanya hivyo endapo mamlaka husika zitathibitisha kwamba hilo jambo analolifanya halina madhara yoyote au hakiuki itifaki yoyote ama sheria zozote, ila anatamani iwe hivyo. Ngoja nikupeleke kwa upande wa comments, mashabiki wamemwambiaje yeye Majizo kuhusiana na hili jambo. Unaona, nimeona hapa comment nyingi sana. Kuna huyu hapa Mrisho Mpoto akaandika, na tiketi ya ndege toka Kigoma EFM ilishanikatia kuja kunyuka poem moja ya kibabe na wimbo, na huo wimbo nitautoa mambo ya itifaki yakiwa sawa EFM Tanzania. Nakwambia naye pia ni miongoni mwa wageni ama miongoni mwa watumbuizaji ambao walialikwa katika uzinduzi ule, na tiketi ya ndege tayari alishakatiwa, alafu imekuja kutokea mambo kama haya. Mwingine akaandika, da shem, poleni. Huyu hapa akasema MC Eriki Mchome akasema, oh, poleni sana, God has another plan for you bro Majizo, aluta continue. Huyu hapa akaandika, hakika tulimsubiri sana kiongozi wetu shupavu, lakini haikuwa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyu hapa ni Francis Mhando, ni miongoni mwa watangazaji wa EFM. Lakini kuna Dina Mario ambaye ni mtangazaji pia wa hapo, aliandika, nilishona mpaka kitenge mie cha kusomea risala, maana alinihimiza nipigilie kitenge cha kimamlaka. Da, najua umeumia kiasi gani, ulikesha usiku na mchana, ila kila jambo Mungu ndo anapanga. Tumkaribishe Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwingine akaandika inauma kaka. Mwingine akaandika poleni sana, Mungu akutie nguvu kaka. Huyo hapa akasema hapana, msiandike hivyo ujue, hapana, msiandike hivyo ujue kuzindua jambo lazima mzinduaji ahudhurie katika sehemu husika, kwani kama mtaandika hivyo kwenye jengo lenu itamaanisha kwamba mnajitafutia umaarufu kupitia mamlaka na uhodari wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati JPM. Wakati huo sisi wananchi hatutaki ninyi muandike hivyo, kwani mna ushahidi gani na kutuaminisha kuwa rais alikubali kuja kwenu kuzindua hadi mpate kuandika? Huyu ndo maneno yake. Huyu hapa anasema oh Lord, naungana nawe, kama mamlaka itaruhusu basi ibaki hivyo hivyo. Mwingine akasema da, inauma sana, poleni sana, yatupasa tushukuru kwa kila jambo, Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho yetu, atatupa uwezo wa kupanga mengine naye atatimia.
Huyu hapa anasema katuachia pigo. Huyu hapa anasema Mama Samia Huyu hapa anasema Mama Samia ni msikivu sana, kama hatatingwa na majukumu angekuja kufungua tu walau atufute machozi, kwamba anashauri kwamba rais wa sasa ambaye ni Mheshimiwa Samia yeye ni mtu msikivu, kwa hiyo kama hatotingwa na majukumu basi angekuja yeye afanye hilo jambo. Mwingine akasema da, pole sana, kila jambo hupangwa na Mungu, tuseme alhamdulillah. Mwingine akasema da, tumepatwa na msiba mzito usioelezeka, nenda rais wetu. Wengine wakatuma pole. Huyu anasema pole sana, God knows better than us. Huyu anasema da, pole sana, God knows better than us. Mwingine akaandika pole sana tena sana. Kwa hiyo naona comment za pole za kumfariji Majizo ziko nyingi sana, unaona. Huyu hapa akasema pole sana mkuu, ndio maisha. Mwingine akasema pole sana kaka, we move on now, we must move on. Na huyu anasema sisi kama Waswahili tuna imani Mama Samia atafanya hivyo, unaona. Kuna mwingine akasema kaka, basi amepita, tunakumbushana mbali, sema mimi mwenyewe nayo mengi moyoni lakini na mute. Huyu hapa akamshauri akasema mimi nadhani mchakato wa kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia ungefanyika ili aweze kuzindua jengo hilo. Naamini milango ambayo ilitakiwa kufungua kipindi angekuja kufungua hayati Dr. Magufuli ndio hiyo hiyo inaenda kutokea akija mama yetu. Napendekeza tumpe heshima hiyo mama yangu ili ajumuike na Waswahili wenzie. Naomba sana lifanyike hilo. Unaona. Huyu mwingine akashauri akasema nafikiri ni jambo jema kuweka hili jiwe maana nafsini mwake alishakubali, so ni kama kumwenzi kipenzi cha vijana wote JPM. Wengine akasema Tanzania mbona tumemezwa jamani. Sijui anamaanisha gani, anamaanisha kitu gani, lakini ndio hivyo. Huyu hapa anasema kisheria haiwezekani, ila hapo mfanye mpango mama Madam President Mama Samia ni yeye aje afungue na mtapata mnachokihitaji inshallah. Mwingine akasema mimi nadhani lisitolewe na aliandikwe lingine ambalo kwa atakaye kuja kuzindua tafsiri yake ni kwamba kuna legacy itakayokuwa ameiacha. Hivyo basi jengo linabaki kwenye historia kubwa kwa vizazi vijavyo. Pole bro, but keep going, maumivu ya kwetu sote. Unaona kila mmoja. Wewe anasema omba Mama Samia aje kuzindua jengo lenu, nina imani atakubali. Wewe anasema Majizo poleni sana kaka, Mungu ana makusudi, kwa nini imekuwa hivi? Ikimpendeza mama yetu Samia atawafuta machozi katika hili. I say comment ni nyingi sana, lakini ndo hivyo. Hii yote ni baada ya Majizo ambaye ni mkurugenzi wa media hiyo kusema kwamba moyo wake umejawa na maumivu makali kabisa, kwa sababu mwanzoni mwa mwezi wa tatu alitarajia ujio wa aliyekuwa rais ambaye kwa sasa ni hayati ndo aje kufanya ufunguzi, uzinduzi wa jengo hilo, lakini ndo hivyo bana. Sasa watu kila mmoja amemshauri kwa namna yake. Wewe kama wewe unamshauri vipi Majizo ama unaishauri vipi EFM ama media hiyo kwa ujumla katika hili ambalo wamelipitia? Utadrop comment yako kuniambia, lakini pia naweza kuwapa pole kwa sababu hii hali imeumiza wengi, lakini hata katika hili unaweza kujua kwamba ni maumivu gani ambayo anayapitia right now kwa kile ambacho alikitarajia alafu kimekuja kwa njia nyingine kabisa. Unaona? Utadrop comment yako kuniambia na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.